Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oi, oi, ni aje wanangu, ni aje wazee wangu. Si unafahamu kile kitu nafanya kila siku ni kukusanua kuhusiana na issue nzima ya entertainment na kukuentertain na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea kwenye mitandao ya kijamii lakini na kwingineko kote, limradi yanahusu mastaa hapa na pale. Sasa leo bana nadondoka mpaka mitaa ya USA, maandishi matatu kule mtoni bana, kwa wajanja ama kwa Wanyamwezi, napazungumzia Marekani. Lakini kabla sijaenda hapo, ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV. Kama ambavyo unafahamu kwamba kule kuna vitu vingi ambavyo vina happen kule Marekani. Juzi kati hivi kulikuwa na tuzo za Oscar, lakini pia kulikuwa na tuzo za MTV EMA kama sijakosea, tuzo ambazo kidogo watu wengi wameendelea kuzidisi kwa namna moja ama nyingine, lakini pia zile za Oscar na zenyewe zimeendelea kudisiwa hapa na pale. Sasa tuache news ambazo hizo, nadhani habari zote hizo nilikuletea, unaweza kuangalia kwenye channel yetu habari za nyuma kidogo hapo unaweza kuangalia. Sasa leo nadondoka mpaka kule New York City bana, nchini Marekani. Hapa nakuja kukuletea issue nzima ambayo inamhusisha bondia Floyd Mayweather. Tunafahamu kwamba Floyd Mayweather ni mmoja kati ya mabondia vijana, ni mmoja kati ya mabondia ambao wanapata pesa ndefu sana kupitia mkwanja. Hivyo tumeweza kumuona hata bondia wetu bana Mwakinyo ametoka hapa ameenda kule Marekani kwa ajili ya kutrain na kuweza kupata mambo tofauti tofauti. Sasa bana, Floyd Mayweather kupitia ukurasa wake wa Instagram ametusanua ama ameandika ujumbe ambao umezua utata sana mbele ya watu mpaka kumlinganisha na kusema kwamba ina maana mwamba ni kwa kiasi gani ambavyo anajiamini ama anaamini career yake ni kwa kiasi gani ambavyo inaweza kumletea mafanikio makubwa. Hivyo ametusanua na kusema kwamba kuanzia sasa ama kwa miaka hii ya hivi karibuni hakuna bondia atatokea kama yeye, yani hakuna bondia yoyote duniani atatokea mkali kama yeye. Hayo ni maneno ya Floyd Mayweather kupitia lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hivi ndivyo ametusanua. Hivyo nikaona Simba ni kusogezea habari hii hapo. Wewe unaona nini? Je, ni kweli kwamba Floyd Mayweather hakuna bondia mkali kama yeye duniani na hatatokea kabisa? Kwa sababu tunafahamu Floyd Mayweather amepambana mapambano 50 kwa haraka haraka kwa takwimu zangu kichwani lakini pia hajapoteza hata pambano hata mojawapo. So ni kitu ambacho kinamfanya yeye aseme kwamba hakuna bondia yoyote ambaye anaweza kutokea mkali kama yeye. Tunafahamu kwamba alipata upinzani kutoka kwa Manny Pacquiao. Manny Pacquiao pia ni bondia mkali ambao tunamfahamu, alipambana naye mapambano mawili. Licha ya kwanza, pambano la kwanza kutoka draw, lakini la pili pia alishinda Floyd Mayweather kama sijakosea, lakini unaweza kunisahisha kupitia kwenye comment hapo. Sasa kuna mapambano hayo mawili yaliweza kuzua utata kwamba Floyd Mayweather design kama amebebwa, lakini pia kutokana na watu kufanya betting zao nini na nini, ndio maana ikatokea Floyd Mayweather akashinda mapambano yale, lakini akadraw moja. So wewe unaona nini kitu ambacho Floyd Mayweather ametusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram? Je, ni kweli hakuna bondia mkali kama yeye? Hakuna mtu ambaye anaweza kupigana kama yeye? Hakuna mtu mwenye uwezo mkubwa kama yeye? Atuandikie kupitia kwenye comment hapo chini. Mimi nilikuwa nakusanua tu ishi hapo ndogo kutokana na kile ambacho amekizungumza Floyd Mayweather, au sio bana? Nikaamua nishare na wewe mpenzi mtazamaji wa Bina Online TV. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakudondoshia news, entertainment na vitu kama hivyo. Mpaka wakati mwingine, bye bye and don't forget that I'm your mama favorite boy. Yeah man.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.